Naomba leo nianze na maswali ambayo watu wengi wameniuliza na wengine wametoa maoni yao, wengine kabisa wamenipigia simu, wengine wameandika kule kwenye WhatsApp, wengine wameandika comment hapo chini nilipoongea kuhusu habari ya Suguye, na wengi wamemkataa. Na sababu kubwa ambayo wameniambia ni kwamba huyu bwana kuna siku aliagiza watu wapeleke kucha pamoja na nywele, na watu wengi wakawa wamequestion kwamba ule ni uchawi au ni jambo ambalo linafanana na uchawi. Kwa hiyo huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa kuzimu. Yaani katika utumishi wa Mungu hayupo tena, ni mtumishi wa kuzimu. Wengi sana wameniandikia hayo na wengi wamenishutumu kwamba sasa mtumishi unaanza kupotea, kwa maana unasema kwamba huyu bwana ni mtumishi wa Mungu. Ninaomba nianze na kuzungumza kuhusu habari ya Musa. Wengi mnafahamu Musa alipokwenda Midiani alienda kuoa Mkushi, alienda kuoa mwanamke wa Kiafrika. Na sheria za Israeli ni wana wa Israeli waoane wao kwa wao, yaani mwanaume wa Kiisraeli, wa Kiyahudi au wa Kiisraeli aoe mwanamke wa Kiisraeli, na mwanamke wa Kiisraeli aolewe na Mwisraeli mwenzake. Na ni sheria ambayo kabisa Mungu amewawekea. Lakini Musa akaenda kaoa kule kwa Mkushi. Nini ambacho kimetokea? Miriam na Aaron wakaanza kumshutumu kwamba kwa nini wewe kwenda kuoa mwanamke ambaye sio wa Israeli. Ndio pale Bwana akasirika akashuka. Ndio akasema akiwemo nabii katikati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake kwa maono na nitasema naye kwa ndoto, kwenye ile Hesabu 12 pale anazungumza pale. Aroni akatubu na Miriamu akawa mbishi, alafu akapata ukoma. Miriamu akafa. Kwa nini? Ameingilia kesi ya Masihi wa Bwana. Lakini kiuhalisia kabisa Musa aliharibu sheria. Okay. Musa pia alikuja akaua watu zaidi ya 3,000. Na sheria ambazo Musa aliziweka nyingi zilikuwa zinatekeleza mauaji nyingi sana, nyingi mno. Kwa hiyo Musa aliendelea kuua watu hata pia amekufa, lakini sheria zake bado zinaua watu. Lakini Musa huyu, angalia kitu ambacho Mungu alifanya, alizuia asiende Kanani, alizuia. Utumishi wake Mungu hakuondoa, ila alizuia asifikie destiny. Alizuia. Elia pia aliua watu wengi sana, wengi sana, manabii zaidi ya 450 Elia aliua. Lakini pia kuna majeshi mengine ambayo Elia aliua, moto ukashuka mbinguni ukawachoma. Umeona makusudi ya Mungu jinsi alivyo. Mungu pia akazuia kwamba safari ya Elia isifike mwisho, aje ashike Elisha. Kwa hiyo dhambi haifuti utumishi wa Mungu kwa mtu, haifutagi. Ambacho Mungu anafanya tu anakubadilishia nini? Kazi. Kama ilikuwa uende maili 2, utaenda maili 1. That's why Tanzania hapa wako watumishi wa Mungu wengi wazuri sana, lakini wameishia ngazi ya kitaifa, wengine ngazi ya mkoa, wengine ngazi ya mji, wengine ngazi ya mtaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali wamechanganya vitu, lakini utumishi ni ule ule. Nimeongea kwa Biblia, hebu niongee kimwili. Baba yako akienda kuoa mwanamke mwingine akamwacha mama yako akawa kimada, je, inamuondolea kwa baba yako? Haiondoi. Mama yako akaamua kuzaa na mwanaume mwingine ambaye sio baba yako, haiondoi kuwa mama yako. Still anaendelea kuwa mama yako. Pamoja ndio ni mkosaji, ameenda kuzaa na mtu mwingine wakati yupo kwenye ndoa, lakini haiondoi kuwa mama yako. Mchungaji wako anapokutukana au anapokulaani, haimuondolee uchungaji, anabaki kuwa mchungaji. Kama amekosa, Mungu atamdhibiti au Mungu atadili naye katika utumishi wake, lakini kuna level hatafika. Kwa hiyo hii naisema pia kwa watumishi wa Mungu ambao muda huu mnanisikiliza, avoid sana kukosea kosea, epusha sana kukosea kosea. Kukosea kosea kuna kupunguzia mwendo. Kukosea kosea kunafanya usifike destiny yako. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu yupo kwa Arusha, ni nabii. Bwana kabisa alimwahidi atakwenda international, huduma yake itakwenda kimataifa.
Ninapoongea leo hii yuko hapa Arusha. Still yuko Arusha. Ile nguvu ya Mungu ambayo mimi naikumbuka ya miaka ya nyuma ya 2006, 2007, sasa hivi ukiangalia kama imeteremka fulani hivi au imestuck sehemu moja, haikui, iko pale pale. Kuna vitu Mungu amesitisha kuongea naye tena vinavyohusu nchi au taifa au ulimwengu. Mungu amesitisha. Kwa nini? Huyu Bwana kuna agizo ambalo Bwana alimpa hakulifanya. Kwa hiyo nimeona hili niweke sawa ili watu tuweze kuelewana. Kuna watumishi wa Mungu Tanzania wamemkosea Mungu, lakini bado ni watumishi wa Mungu wapo. Tunasema tu wamekengeuka tu, lakini still bado ni watumishi wa Mungu. Hilo la kwanza. La pili niseme kile ambacho Bwana amenifunulia. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nimefunuliwa katika ulimwengu wa roho. Ni mwembamba huyu mtumishi. Sio mrefu, ni mtu tu wa wastani, kimo cha wastani. Sio mrefu na sio mfupi sana, au yani ni kimo cha wastani tu, cha kawaida tu. Na huyu mtumishi nimekuja kupata jina lake asubuhi, anaitwa Jeremiah au Jeremia. Huyu mtumishi alishawahi kwenda kufanya huduma eneo moja linaitwa Maji ya Moto au Nduruma huko Arusha. Ni mtumishi ambaye kidogo hafahamiki na sina namba zake, kwa hiyo nataka kuongea hapa ili akipata hii habari inamhusu yeye. Mtumishi wa Mungu Jeremia, uliwahi kufanya huduma eneo la Nduruma Arusha Maji ya Moto miaka ya 2016 17. Ulishawahi kwenda kule ukafanya huduma. Bwana ananiambia Mungu alipanga kukuinua kuenda kitaifa, lakini kilichokuzuia kwenda kitaifa umechanganya culture, utamaduni na utumishi wako. Yaani umemix, umechanganya utamaduni na hasa hasa wa Kiarusha. Sijui kama wewe ni Masai au ni Mwarusha, sina uhakika, lakini nimeona culture ya Kimasai umeingiza katika Ukristo. Okay. Umechukua utamaduni wa Kimasai alafu ukauingiza kwenye utumishi wako. Kwa hiyo unatumika kwa Mungu kwa njia ya culture za Kimasai. Bwana akaniambia kwamba amekuzuia usiende kitaifa kwa sababu ya hiyo culture. Akaniambia hivi, utakapoacha kuingiza culture hizo za Kimasai katika utumishi wako, Bwana anakwenda kuinua kitaifa. Narudia, mtumishi wa Mungu Jeremiah, na yote ambaye ananisikia hapa, huyu Bwana sijui yuko wapi, lakini yote ambaye ananisikia hapa, mtumishi anaitwa Jeremia. Jeremia alishawahi kuhudumu kule eneo la Maji ya Moto Arusha, Nduruma. Naomba mumpelekee huu ujumbe. Mimi sina namba yake, nilikuwa nayo ningemtafuta. Naomba mumpelekee ujumbe, mwambie kwamba Bwana ananiambia nikwambie Jeremia, umechanganya utumishi wako na culture na tamaduni za wenyeji wa Arusha. Unafanya utumishi Kiarusha, unachanganya. Kuna mambo ya Kiarusha unaingiza kwenye utumishi wako. Kuna culture za Kimasai unaziingiza katika utumishi wako. Hiyo ndo inakufanya sasa haukui kitaifa. Na Bwana akaniambia kabisa wewe ni mtumishi wake na anakutumia, lakini umewekewa wigo. Yaani umezingirwa na wigo kwamba usikue katika utumishi wako kwa sababu unachanganya. Na pia nikaona pia hali yako ya uchumi haiko sawa sawa, una hali mbaya ya kiuchumi. Na Bwana amepanga kukuinua kiuchumi kwa kupitia huduma, lakini umechanganya culture na utumishi wako. Naomba nizungumze hili sasa na watu wengine kama fundisho. Kuna watumishi wengi wa Mungu sana ambao na baadhi ya wachungaji, maaskofu, manabii, maprofeti, mitume, Mungu amewainua vizuri, lakini mmeanza kuchanganya. Huyu bwana yeye amechanganya tu culture za ukabila kwenye utumishi. Kuna wengine mnachanganya sasa, mnachukua mambo ya ulimwenguni mnaingiza kwenye utumishi wenu. Kwa mfano, Mungu anapokuingiza kwenye utamaduni labda wa Kichaga au wa Kimasai, ni ili uende kule ukaondoe tamaduni za kishetani kwa Wamasai au kwa Wachaga au kwa Wandengereko au kwa Wazigua au kwa Wafipa au kwa Wasukuma. Narudia tena, Mungu anapokutuma uende kwenye kabila, sio uende ukachukue culture zao uanze kuzitumia. Ni wewe upeleke culture ya Mungu kwenye ile kabila. Kuna wengine kabisa mko CCM kabisa na watumishi wa Mungu, mlipoenda CCM sasa mnachukua mambo ya CCM mnayaingiza kwenye utumishi wenu. Makosa hayo, mtastaki, hamtakuwa na hamtaenda popote. Wengine hamko CCM, mko Chadema, ni watumishi wa Mungu kabisa, mkaenda kule Chadema na kabisa ni Bwana amewatuma, ingieni Chadema, na mmeingia. Maajabu mnayofanya, mnachukua mambo ya Chadema sasa mnayaingiza katika utumishi wenu. Makosa hayo. Mwingine tu labda amepigiwa simu labda na rais tayari kashabadili mwelekeo wake wa kitumishi, sasa amechukua mwelekeo mwingine wa rais. Mwingine sio rais, labda tu ni mkuu wa mkoa amempigia simu, au mkuu wa wilaya, au mtu mwenye cheo, tayari anaanza kubadili mwelekeo ambao Mungu alimpa, anafuata mwelekeo mwingine. Bwana amenituma kwenu niwaambie, fanyeni ya Mungu. Nyinyi mmetumwa kupeleka nguvu ya Mungu kwenye hayo maeneo, hamjatumwa muende kujichanganya. Yaani okay. Sasa na mtumishi wa Mungu ambaye katumwa aende baa, aende kuhubiri Injili, alafu tena yeye aanze kunywa bia. Au mtumishi wa Mungu ambaye anatumwa aende kwenye danguro kwenda kupeleka Injili, sasa amefika danguroni, anadanguruka huko. Bwana anaambia, shikeni yale ambayo Bwana amewaagiza, msichanganye. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu na sina budi kumsema kwa sababu kweli kweli anafanya vizuri kabisa. Tuambiane tu hapa hapa. Mtumishi wa Mungu anaitwa Rolinga. Huyu bwana kaka yangu huyu nampongeza mno. Hata akiitwa huku, zikipigwa simu za huku, still amekaa kwenye line yake. Vyeo havimchanganyi akili. Havimchanganyi kabisa akili. Pesa haimchanganyi kabisa akili. Yaani amestick pale pale. Ataitwa mahali, ataongea kwa hekima yake, atamaliza, anarudi kwenye watu wake. Na Mungu akubariki sana. Na watumishi wengine wote wa Mungu tujifunze pia kwa huyu Bwana. Tujifunze kwake pia. Kwa hiyo turudi, tusichanganyikiwe. Jambo la mwisho ambalo nataka nilimalizie, Bwana ameniambia kwamba niwaambie baadhi ya watu kwamba kuna watu wamekataa kubadilika, waacheni, nendeni. Narudia. Kuna watumishi wa Mungu ambao mnang'ang'ana kupambana kwa ajili ya aina fulani ya watu na wamekataa kubadilika. Bwana ananiambia vukeni daraja, mtakuta wa ngazi nyingine, alafu muende. Hapo sitafsiri, nataka tu niishie hapo hapo. Nimalizie moja ya mwisho. Kuna bwana mmoja ambaye nimeona ameposti unabii wake, unabii mzuri tu, na ni Mungu, na kabisa ni Mungu amemtumia. Huyu bwana anasema ameona misalaba miwili. Nafikiri kama sikosei au kama nimekosea mtanisahihisha. Kasema kaona misalaba miwili, mmoja ni mwekundu, mmoja ni mweupe, alafu akaona kama vinapigana. Kama nimekosea tu mtanisahihisha. Na huyu bwana akasema msalaba ule mweupe ni nuru ambaye ndio yeye, kwa hiyo watu wanampiga vita yeye. Naomba kwenye hapo nipaongezee kwa ukubwa zaidi, yani niongezee ukubwa, kwa sababu ile bali ni Mungu amemtumia kusema na watu. Kwa hiyo naomba tu niongezee kwa ukubwa. Ni sahihi alivyosema, lakini naongezea. Kuona vita vya msalaba mwekundu na mweupe, nyekundu kwa sababu ni msalaba tayari inawakilisha ni damu ya Yesu au ni Yesu, alafu mweupe ni nuru ya Kristo. Kwa hiyo Ibilisi amepanga mpango wa kugonganisha Wakristo, vita kwa Wakristo, watumishi wote akiwemo na yeye mwenyewe pia. Kwa hiyo Wakristo wote, kuna Wakristo ambao hawaamini katika roho, wanaamini katika ukweli. Ukweli ni nuru, roho ni nguvu. Kuna watu hawaamini katika kunena kwa lugha kabisa, hawaamini kabisa. Kuna watu hawaamini katika ubatizo wa maji mengi, wengine ubatizo wa maji mengi tayari umeona misalaba miwili. Sasa Ibilisi amepanga kuleta vita za watumishi, yani watumishi kuanza kupigana.
Akiwemo na yeye pia, ingawa yeye amesema kwamba ni yeye peke yake, lakini mimi hiyo nataka niongeze kwa ukubwa zaidi. Watumishi wote ambao ni wa Kristo, Ibilisi ameweka mkakati wa kutengeneza vita, waanze kupigana, yaani watumishi waanze kupambana. Badala ya watumishi wapatane, wakae sehemu moja, waangalie jinsi gani wanaweza kuokoa taifa, kuokoa hii jamii. Sasa Ibilisi anataka waanze kupigana. Kwa hiyo nimesema niongezee hapo ili watu wengine muelewe kwamba Ibilisi ana mpango huo wa kugombanisha watumishi wa Mungu. Vita vianze leo hii, mimi leo nianze hapa, nianze gombana na kaka yangu Suguye au wakina Mwamposa hawa au wakina kaka yangu Rolinga kule Dar es Salaam au baba zangu hawa wakina Mwakasege, wakina Kakobe, wakina nani maaskofu wa makanisa ya KKKT ya Katoliki na kadhalika. Kwa hiyo ni Ibilisi ametengeneza kama kutokee vita, watu wapigane. Kwa hiyo nikitafuta sauti ya Mungu pale kwenye unabii wa huyu mtumishi kwamba huyu Bwana Mungu amempa assignment ya kuzuia ile vita, ya kuzuia vita isitokee baina ya Wakristo wanaoamini katika roho na kweli na wale ambao wanaamini katika roho na wale ambao wanaamini katika kweli peke yake, kuwa sehemu ya kuunganisha watu ili waweze kutembea katika njia za Mungu na njia inayompasa Mungu. Kwa hiyo nimeona hapo nipoongezee. Lakini nimeona pia Arusha. Arusha nimeona kuna mpango wa wasichana wawili wanataka kufungua madanguro ya uasherati Arusha. Arusha tena ni eneo la kwa Morombo. Nimeona mabinti wawili weusi wanafungua duka, na hilo duka nyuma yake wanataka wafungue, waanze udanguro eneo la kwa Morombo. Nimeona kuna hiyo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tulioko kwa Morombo lazima tukemee hii roho isitokee katika eneo hili la hapa Arusha kwa Morombo. Mahali popote ambako pana danguro, Ibilisi huwa anaweka kiti chake cha enzi kwenye hilo eneo. Yaani Ibilisi sasa hivi anataka asimike kiti cha enzi kwa Morombo, kiti chake. Hicho kiti kinasimikwaje? Lazima kufunguliwe eneo la uasherati, uzinzi, udanguro lifunguliwe pale. Nasema pale kwenye kiti cha enzi cha shetani ambako kuna kahaba aliye mkuu kwenye ile Ufunuo wa Yohana. Kwa mahali ambako pana kazi ya ukahaba huwa panakaa kiti cha enzi cha kuzimu, huwa kinakaa pale. Kwa hiyo Ibilisi anataka aweke kiti kwa Morombo, na hapa nasema hataweka kwa damu ya Yesu. Hapa kiti hakikai na hakitakaa, hakitakaa. Na watumishi wa Mungu wote tulioko kwa Morombo au tulioko Arusha, madanguro yasiwepo. Madanguro yakiwepo tu, ujue Ibilisi anasimika kiti cha enzi. That's why enda uangalie Marekani, wao wanampaka mambo ya ushoga haya. Kwa sababu gani? Ilianza kidogo kidogo. Ibilisi alianza kusimika viti vyake kwenye maeneo, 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 maeneo. Kwa hiyo nimeona hiyo pia iko kwamba ni jambo ambalo Ibilisi amelipanga kusimika viti vyake vya enzi. Anavisimikaje? Kufungua madanguro mahali ambako patakuwa na mabinti ambao wanajiuza tena permanent, kukaa kabisa, sio wale ambao yaani wa kupita barabarani, kabisa, sehemu ambayo ni permanent. Arusha kwa Morombo. Sasa ukitafsiri kwa location, manake Arusha Ibilisi anataka asimike kiti chake cha enzi. Kwa hiyo watumishi tulioko Arusha wote, wakina baba zangu hawa wakina Jodevi, baba zangu hawa wakina Mwakasege, wakina Maboya, na watumishi wengine wote wa Mungu ambao tuko huku Arusha. Hii ni habari ambayo Mungu ananipa kwamba Arusha shetani anataka asimike kiti cha enzi kwa njia ya uasherati, uzinzi. Ndio watu ndoa zao zivunjwe sana. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio ambayo Bwana amenionyesha siku ya leo, na mimi sina budi kuja kuyasema kwenu ili muweze kuyafanyia kazi. Naomba nimalizie la mwisho hili. Sasa hivi maafa bado ni mengi yanaendelea. Ni mengi sana yanaendelea.
Mungu ameamua kutengeneza ulimwengu ikiwemo Tanzania. Mpaka tu leo tarehe 28 nimeona kuna basi limeungua Arusha hapa. Sio ni basi ile, kuna ajali imetokea, nimeona hapa imetokea. Matukio ni mengi sana ya mvua haya, mafuriko, ajali, vifo. Mtumishi mmoja wa Mungu alizungumza kwenye Biblia, mnamfahamu, anaitwa Nuhu. Uovu ulivyozidi, gharika ikaja. Kule Sodoma na Gomora, uasherati, uzinzi, ukahaba ulivyozidi, Bwana akachoma nchi. Tujifunze, tujifunze. Na angalia tu mimi kwenye komenti zangu hapo, watu wananitukana sana, yaani matusi mengi sana. Ndivyo jinsi ambavyo mnazidi kupandisha hasira ya Mungu, ndivyo zidi. Na niseme hapa, wewe ambaye umetukana, ukimaliza hapa, jiangalie mwezi mmoja mbele, utaona maisha yako yatakapoenda. Yaani wewe tu ambaye umetukana hapa bila kujali dini yako, jiangalie siku 14, 28 kwenda mbele, utaona maisha yako yanaanza kupigika. Yanaanza kupigwa. Kwa nini? Unachochea hasira ya Bwana. Kwa sababu mimi hapa nilipo siongea kwangu. Ingekuwa nazungumza mtazamo wangu sawa. Mimi naongea kile ambacho nimeona usiku, ambacho Mungu amenifunulia, nimekisema. Sasa huntukani mimi. Ndio maana mimi sikasiriki, kwa sababu najua hauntukani mimi, ni yule aliyonituma. Sasa kama unamtukana Mungu ambaye ndiye amenituma, ujue hasira ya Mungu inazidi kuongezeka. Jinsi mnavyowatukana watumishi wa Mungu, ndivyo hasira ya Mungu inazidi kuongezeka na maeneo yanazidi kupigwa. Na narudia tena, tutaendelea kupigwa sana. Tutaendelea kupigwa sana. Hii nchi mpaka watu wamshike Mungu. Hii nchi mpaka watu wamshike Mungu. Yaani kipindi hiki sio kipindi cha kuanza kupeana injili ya mtu alelelewe, abembelezwe, unajua Bwana anaweza. Hakuna. Sasa hivi ni lazima. Sasa hivi ni lazima. Kwa hiyo niwashauri tu, acheni kuichochea hasira ya Bwana. Jinsi mnavyowatukana watumishi wa Mungu ndivyo jinsi nchi itakavyoendelea kutandikwa. Maana hamwatukani hawa watumishi, ni Mungu aliyewatuma. Basi kabisa, hamwatukani watumishi wa Mungu. Hapa sio mimi ninamtukana, sio mimi na nikejeli. Mimi naongea ya Mungu, na bahati mbaya sana natumia mpaka Biblia. Mimi unikuti hata siku moja natukana msaafu au Qur'an, hata siku moja unikuti natukana mashehe wao. Ukweli wao na Mungu wanajuana wao wenyewe. Kama wao na Mungu au kama wao ni wa Mungu, wanajuana wao wenyewe na Mungu. Kesi yao ni yao wao na Mungu. Unikuti natukana hata maaskofu au wachungaji labda ambao wamekosea, hata nitarekebisha tu, tena kwa ushauri tu. Unikuti kabisa nikitusi mtu, sababu maagano yake na Mungu anayajua yeye, anajua yeye na Mungu wake. That's why Miriam alikufa na ukoma. Kwa hiyo majanga haya ambayo tunayaona kama taifa tujihoji. Na nilisema tu na naendelea kusema, nilisema na naendelea kusema, hii nchi imeanza kupigwa kuanzia Disemba. Kwa nini? Kuna mtu amedhamiria, ametia nia, naendelea na Mungu akumpa. Naendelea na Mungu akumpa. Kwa majanga haya yataendelea tu. Utasikia tu. Yaani haya mnayoona ni cha mtoto. Ni madogo haya. Haya ni madogo, makubwa, lakini nawahakikishia wacha Mungu wote mtakuwa salama. Wote. Yaani wacha Mungu wote mtakuwa salama, mtakuwa safe. Nyumba ambazo zitaangamia ni zile ambazo hazimchi Mungu. Ndio wale ambao huyu Mungu wanamtukana sana. Ndio wale ambao hawashiki maagizo ya Mungu. Usoni wema, lakini moyoni sio. Kuna mtu leo hii hapa unaweza kabisa ukamwombea ili Mungu amfungue, lakini moyoni mwake ana mambo mengine. Unaomba lakini mambo hayaendi. Kwa sababu gani? Huyu mtu ndani yake kuna vitu vingine. Bwana akubariki sana.